We Mudathir, umepigaje hapo? Ndivyo mashabiki wa Yanga walivyokuwa wakijiuliza kwa furaha baada ya kiungo huyo mzawa na mzoefu wa Chamazi kuifungia timu yake bao la jioni kabisa katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Azam Complex na kuwapandisha mabingwa hao kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Mudathir aliyeingia kuchukua nafasi ya Jonas Mkude aliifungia Yanga bao hilo dakika ya 86 akiunganisha cross ya mtokea bench mwenzia Nickson Kibabage aliyepokea pasi nzuri ya Pacome Zouzoua ambaye kwanza aliwachekecha wale mabeki. Bao hilo muhimu lilitosha kuirudisha Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara ikifikisha point 34 baada ya kucheza mechi 13 na kuishusha Azam hadi sasa ya pili ikiwa na point 31 zote zikicheza mechi 13. Mahasimu wao Simba ambao wako katika nafasi ya tatu wakiwa na point 26 watacheza mechi yao ya 12 ya ligi kuu leo dhidi ya Tabora United kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hii leo. Haikuwa rahisi kwa Yanga kupata ushindi huo katika mechi ambayo wageni Dodoma Jiji walicheza vyema bila ya wachezaji kutumia mbinu zilizokithiri za kupoteza muda kama walivyocheza Kagera Sugar katika mechi nyingine ya kiporo ya Yanga iliyochezwa Ijumaa kule Kagera. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi kabla ya mechi yao ya jana aliitaka Dodoma Jiji icheze mpira wa kuvutia kwa ajili ya mashabiki wao, isiwe kama Kagera Sugar ambayo ilikuwa ikipoteza muda na walima zabibu hao wakacheza kama alivyotaka, lakini wanajangwani hawakuwa na maajabu kwa muda mwingi wa mchezo. Licha ya Jiji kutopaki basi, Yanga ilipata wakati mgumu kuipenya ngome hiyo, huku mshambuliaji mpya Joseph Guede akionekana bado anahitaji muda mwingi wa kuwa fit zaidi. Pacome Zouzoua aliendelea kuwa mtu muhimu katika kikosi hicho akicheza vyema pamoja na Khalid Aucho, lakini Max Nzengeli alionekana kupania zaidi kufunga ili kumaliza ukame wa mabao unaomkabili kwenye ligi kuu bara, na hivyo kujikuta akipoteza nafasi kwa kujaribu kufunga mwenyewe. Dodoma Jiji walichofanikiwa kwenye mchezo huo ni kuzuia mashambulizi huku wakimwacha Msheri hana kazi ya kufanya kutokana na kushindwa kupeleka mashambulizi kwa wapinzani wao. Katika hali isiyo ya kawaida, mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize alionekana kutoa kitu kwenye goli la Dodoma Jiji, ambapo dakika kadhaa mbele ndipo walipata ushindi huo. Hata hivyo, haikuwa rahisi mara moja kumpata Mzize kutueleza alichotoa kwenye goli la Dodoma Jiji. Mechi iliendeleza rekodi mbaya ya Dodoma Jiji dhidi ya mabingwa hao, kwani sasa katika mechi 7 walizokutana tangu walipopanda daraja la mwaka 2020, wamepoteza 6 kwa juma la mabao 15-3, huku wakiambulia sare ya moja tu ya bila kufungana Julai 18 ya mwaka 2020.